Yesu. Ni jioni njema. Mungu ametupa neema ya kukaa hemani mwake ili tuweze kujifunza. Neema ya Mungu itutoshe tunapokaa chini ya dari ya hema yake, kwake yeye aliye Mungu wetu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naamini tuko wazima na Mungu ametukutanisha tena. Leo tunajifunza somo la hifadhi. Leo ni Ijumaa, tunakaa darasani kwenye somo letu la hifadhi ambalo tumelianza, tumeanza tarehe 5 mwezi huu, na tutaendelea tuone Bwana anatufundisha nini kupitia hicho ambacho alichoanza kutufundisha. Tumekuwa tukiangalia jinsi ambavyo hifadhi ya Mungu ilivyo, na tumekuwa tukiangalia pia umuhimu wa kukaa katika hifadhi. Na nakumbuka tulikwenda tukafika kwenye kipengele cha F. Kwa wale wanaoandika, na sijui unaandikaje, lakini nakumbuka tuliachia kwenye kipengele cha F. Tukaona kwamba Mungu yeye anaona asali, lakini sisi tunaona nyuki. Yaani tulikuwa tunaangalia mtu anapokuwa yuko nje ya hifadhi, inakuwa ni vigumu mtu kuweza kufikia mahali ambapo amekusudiwa kufika. Na tukaona kwamba ugumu wake unakuwa ni kwamba kuna mazingira anayoweza kuwa ndani yake, na kwa mazingira hayo yeye akawa anaona nyuki, lakini Mungu yeye anaona asali katika mazingira hayo hayo ambayo mtu huyu yupo. Tukaona kwamba katika, yaani labda niseme neno fupi, tukaona kwamba hakuna mazingira mabaya mbele za Mungu hapa duniani. Hakuna mahali pabaya mbele za Mungu hapa duniani. Ila kinachokuja kuleta tofauti ni mtazamo wa mwanadamu juu ya mazingira haya, juu ya mahali hapo, juu ya kitu hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ninavyotazama mimi ndivyo nitakavyoona mahali hapo palivyo, na ndivyo nitakavyoona kitu hicho kilivyo. Ndio maana nikasema kwamba kuna wakati fulani ama katika mazingira fulani unaweza ukawa mahali na wewe ukawa unaona nyuki. Maana nikisema nyuki ninamaanisha kwamba hakuna mtu anayetaka kukaa karibu na nyuki. Ndio maana hata wale wanaokwenda kuvuna nyuki wana nguo zao special, kwa maana nyuki asiwaguse, kwa sababu nyuki ni hatari kwa mwanadamu, wakikuvamia ni historia nyingine. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unaona nyuki, lakini Mungu yeye anaona asali. Kwa maana ya kwamba katika mazingira hayo hayo ambayo wewe mwanadamu unaona kwamba ni mabaya, unaona kwamba haifai, unaona kwamba hayakufai wewe, unaona kwamba sijui yamezorota, sijui unaona yamekuaje hivyo, lakini kwa Mungu yeye anaona ni asali. Anaiona asali iliyoko mahali pale, kwa sababu kama nilivyosema, hakuna mazingira yaliyo mabaya mbele za Mungu. Shida inakuja tu pale wewe ulioko hapo unaona nini na unaonaje katika hayo ambayo yanayokuzunguka mahali hapo. Na unapoona asali, yani wewe mwanadamu unapoona asali, sorry, unapoona nyuki na sio asali, basi inakupa wewe kukimbia. Maana wewe utaona kwamba mimi nakimbia nyuki, lakini kumbe umeikimbia asali, kwa sababu Mungu kwa mtazamo wake na kwa jinsi ambavyo ilivyo, ni kwamba pale mahali palikuwa pana mavuno ya asali kwa ajili yako mathalan, lakini kwa sababu wewe uliona nyuki ukakimbia nyuki, kwa hiyo ukaiacha asali. Na hivyo ndivyo inavyokuwa mara nyingi kwetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa tunafika kwenye hicho kipengele cha F ili kuweza kuona kwamba sisi kama wanadamu ama kama kanisa na tutazame ili tuweze kuona kile ambacho neno la Mungu linaona kwetu. Na tutazame tuone kile ambacho neno la Mungu linaona kwetu, ambapo tutakapoona ama tutakapotazama kwa macho ya Mungu, kwa sababu nikisema lile ambalo neno linaona kwetu ina maana ni kutazama kwa macho ya Mungu. Sasa ukiweza kuona kwa macho ya Mungu, basi utakuwa umeona vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matokeo yake yatakuwa mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utaona sawa sawa na Mungu aonavyo. Na kama utaona sawa sawa na Mungu aonavyo, basi kile ambacho ni kusudio la Mungu juu yako ama kwa ajili yako juu ya mahali hapo litatimia. Labda nieleze kwa kusema hivi, kuwepo kwako wewe hapo sio issue mbele za Mungu, lakini mtazamo wako katika kuwepo kwako hapo ndio issue mbele za Mungu. Ndicho ambacho Mungu anakitazama. Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawepo, ni kama vile tunasema tuko hapa kwenye hema ya Mungu, mko hapa, mko nyote, lakini inawezekana kwamba kuna wengine hawapo, ni miili iko hapa lakini wenyewe hawapo, wamekaa hapo lakini hawapo. Kwa nini? Kwa sababu nafsi imehama na iko mahali kwingine. Nakumbuka kuna siku nishaeleza kuhusu hii. Mtu anasafiri, anaenda na anafika mbali, lakini akiwa amekaa hapo. Sasa kuwepo kwako hapo physically, kwa maana ya damu na nyama, yani mwili huu kuwepo hapo sio issue. Issue ni ule mtazamo wako wa wewe unapokuwa hapo, ndio huo ambao unaleta matunda yanayofanana na ule mtazamo ulionao. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama mtazamo wako mahali hapo ni kwamba wewe umeona nyuki, kama tulivyoona kule juu kwenye kipengele hii kwamba umeona nyuki. Ukiona nyuki na usipoiona asali, hautaipokea asali. Kwa hiyo kuwepo kwako hapo, asali itakuwa iko hapo na hautaiona, na kwa sababu huioni, hutaweza kuichukua, hautaweza kuipokea. Hata ikiachiliwa hapo, hautaweza kuipokea, kwa sababu mtazamo wako ni tofauti na kile ambacho Mungu amekiweka mahali hapo. Kwa hiyo kama mtazamo wako ni tofauti, ina maana kwamba unaweza ukakosa kile ambacho Mungu amekiweka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ndio maana tunasema katika hichi kipengele F ya kwamba na utazame uone kile ambacho neno la Mungu linaona kwako, kwamba sisi dira yetu ya maisha ni neno lake Mungu, na kama dira yetu ya maisha inatokana na neno la Mungu, sasa mimi natakiwa nikite, yani nijichomekeze hapo kwenye neno, nitembee na neno. Hiyo ni kazi rahisi sana na ni kazi ngumu sana, kwa sababu bado inarudi pale pale kwenye mtazamo wako. Mtazamo wako juu ya neno la Mungu ndio unaoweza kufanya neno la Mungu likawa hai kwako na likaleta matunda, kwa maana neno likaingia kazini kutenda kwa ajili yako. Na mtazamo wako unaweza ukafanya neno la Mungu likabakia kuwa mfu mbele zako wewe, na lisitende kitu na lisizae matunda kwako. Neno hilo hilo kwa mwingine likazaa, lakini neno hilo hilo kwako lisizae, kwa sababu inarudi pale pale kwenye mtazamo unaolitazama neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limebeba uhai, uhai ambapo mimi sijui nitauelezea namna gani, lakini neno limebeba uhai ambao ukiweza sasa kugeuza mtazamo wako wa kufikiri, mtazamo wako wa kuelewa, Mtazamo wako wa kuliona neno, mtazamo wako wa kulitumia neno. Ukiweza ukabadili huo mfumo, neno linaingia kazini kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Unakuwa umetengeneza mazingira, umeyatengenezea ama umelitengenezea neno mazingira ya neno hilo kuweza kuwa active, yani kuweza kutenda kazi, neno liweze kutenda kazi. Na nataka niseme neno moja, usije ukafikiria kwamba neno la Mungu ni karatasi hii ambayo unaiona hapa kwenye Biblia. Unaiona hapa kwenye karatasi ni andiko, lakini mimi nakueleza kwamba ili andiko linapopokea uvuvio wa Roho Mtakatifu, kwamba wewe umeliruhusu, na hii itatokana na ule mtazamo sasa utakaokuwa unalitazamaje ili andiko, ndipo pale uhai unajengeka, kwa sababu ndani yako kupitia neno lile, na neno lile sasa linaanza kutembea. Sijui nitaongea lugha gani muweze kunielewa. Tunaiona hii Biblia ni karatasi, lakini kuna uhai humu ndani, uhai ambao unakuhitaji wewe na mtazamo ulionao ili kufanya ule uhai uhamie kwako na uweze kutenda kazi katika maisha yako. Kinyume na hapo, utalisoma, utalitazama, utalibeba, lakini litakuwa limelala, halitakusikia, halitakuona, halitatenda kazi kwa ajili yako, na utakuwa unalibeba kila siku. Si mnabeba Biblia kila siku? Utakuwa unalibeba hivyo, unalibeba. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba kitu kinachotakiwa kwangu ni jinsi ninavyolitazama lile neno, kwamba mimi naona nini kupitia neno. Simeelewa? Unaona nini wewe kupitia ile neno la Mungu? Je, unaona? Sijaelewa niulize swali gani hapa, lakini ninachotaka kuuliza ni kwamba unaona kitu gani wewe unapokutana na neno la Mungu? Kwamba unasoma. Wewe soma hata sura zote kwa siku moja. Sababu kuna wakati ndio tunaambiwa, na mwalimu wa Sunday School wiki iliyopita alituambia tuwe tunasoma, na sisi tunasubiri maswali Jumapili, tuwe tunasoma. Ni sawa tusome, lakini mbali na kusoma, mtazamo wako juu ya hili neno ni nini? Na wewe unaliona hili neno kwa sura gani? Unalitazamaje hili neno unapokuwa unalisoma? Kwa sababu unaweza ukalisoma na ukakariri na likakaa kwenye kichwa, lakini bado likawa ni mfu, lisiweze kuzaa wala kutenda kazi kwako, likabakia kuwa mfu katika maisha yako. Lakini utakapokuwa umeliona ama umelitazama kwa sura ya Mungu, kwa maana ya kwamba wewe kutambua kwamba neno lililoko hapa ni uhai unaotokana na Kristo Yesu. Kwa sababu kuna watu tunapozungumza habari za wokovu, ni kweli mtu anasema ameokoka, lakini anamwona Yesu yuko mbali sana. Sasa mimi najaribu kumvuta ili asogee karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusogea kwake karibu na wewe ni hapa, hakuna mahali kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana, wala mtu asikudanganye. Kwa hiyo namvuta mimi ili wewe uweze kumuona hapa kwamba utakaposoma hili neno ndipo utakapoweza kuyaona yale ambayo Mungu ameyakusudia juu ya maisha yako hapa. Hautasoma kama gazeti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema kwamba tazama na uone kama Mungu. Tazama na uone kile ambacho neno la Mungu linaona kwako. Kwa sababu hii lina jicho, neno lina mdomo. Kwa sababu nikisema ni uhai, ina maana lina uhai ndani yake, kwa maana linaona. Ndio maana neno linatumwa na linasafiri, linaijua njia iendaye, kwa sababu lina ufahamu. Naweza nikaomba hapa jana, ni jana tu Tulipokuwa pale kwenye nini semina yetu ya CPCT, akanipigia baba mmoja anataka maombi, mama yake ni mgonjwa, yuko Kilosa. Nikamwambia sawa, tutaomba. Wewe tumie jina lake. Leo ananitumia message, mama amekuwa mzima, mama amekuwa pona nini. Kwa nini? Neno linatumwa, na lile neno kwa sababu lina uhai, linaweza likasafiri likaenda. Sasa watu wanafikiri kwamba neno liko hapa hapa limekaa, lakini wewe unatakiwa sasa ulihamishe hili neno kutoka kwenye karatasi uliingize ndani yako, ndipo uweze kuliona hilo neno linazungumza nini juu yako, lina mpango gani juu yako, limekuandalia nini wewe, na linataka kufanya nini juu ya maisha yako, kama jinsi Mungu alivyoliamuru liweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tutazame na tuweze kuliona, tuone kile ambacho neno la Mungu linaona kwetu, na kwa kutazama hivyo tutakuwa tumetazama vyema. Twende katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 13. Mwanzo, sorry. Mwanzo sura ya 13. Mwanzo sura ya 13 mstari ule wa kuanzia 14, Biblia inasema, basi Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini, wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hapa Abrahamu tangu aliambiwa atoke kwao, aliambiwa kwenye sura ya 12 aotoke aende, Mungu atambariki huko katika hiyo nchi anayemwambia aende. Kwa hiyo Abrahamu alitoka kwa neno la Bwana. Alipolisikia lile neno akaondoka akaenda. Alipoenda akaenda na Sara, akaenda na Lutu. Wakafika katika hiyo nchi mahali ambapo amekaa, akaanza kutengeneza hema na kuseto. Walipokuwa wanaseto, kumbe mpango wa Mungu haukuwa yeye kuwa na Lutu mahali pale. Ndipo sa Mungu, yani lile neno likasimama utendaji wake. Lilikuwa linatembea na Musa na lilikuwa linaenda naye ili kutenda lile ambalo limeamriwa, kwa sababu neno hilo lilitoka kwenye kinywa cha Bwana, na linapotoka huwa linatumwa liende likafanye kazi. Kwa hiyo linaenda. Sasa shida inakuja pale mahali ambapo mimi sasa nitakapokuwa siko katika mtiririko ule wa kuliruhusu lile neno liweze kutenda kazi. Kwa hiyo likifika mahali hapo, lile neno linasimama. Haijalishi utaliamrisha kwa jinsi gani, kwa sababu amri ya neno kuweza kutenda kazi haitoki kwetu, haitoki kwa maombi makubwa tunayoomba, wala haitoki kwa kufunga tunavyofunga, bali inaachiliwa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na inaachiliwa kutoka kwa Mungu mwenyewe pale mahali ambapo Mungu sasa ameona uko katika ule mtiririko wake. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Linaachiliwa wakati Mungu anaona uko kwenye mtiririko wake. Wacha kupoteza muda wako ukisema kwamba nitafunga na sasa sijasema msifunge na kuomba.
Ukisema nitafunga na kuomba ili Mungu anitendee, hakikisha umekaa kwenye mtiririko wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili lile neno linavyoamriwa kutoka kwake liweze kutenda, kwa sababu ni yeye hulipiga stop wakati anapoona kwamba haupo katika mtiririko wake. Kwa hiyo maombi yako hayawezi kulifanya neno likafanya. Yaani maana yake ni nini? Maombi yako hayawezi kubatilisha msimamo wa Mungu juu ya kile alichokiamrisha ama juu ya ule msingi aliyoujenga. Hawezi. Kwa mfano, huwezi kusema kwamba mimi nitaishi hivi ninavyoishi, lakini nitaomba ili Mungu aweze kuniona. Hawezi kumtoa Mungu katika msingi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana msingi. Nilishawafundisha nikasema kwamba Mungu hakurupuki. Yeye ana settings zake alishazifanya tokea huko nyuma. Kwa hiyo sasa anataka wewe uende, labda kama sasa ndo imefika wakati wako sasa ndo anakuambia sasa toka uende ukafanye. Ndo wakati wa Abrahamu ulikuwa umefika. Sasa ndio linaachiliwa sasa litembee naye. Abrahamu alipoenda na Lutu, Mungu akasema kwa sababu lile neno halikuwa kwa ajili ya Lutu na lisingeweza. Ndio maana ukitoka tu kwenye nafasi yako kidogo, hata kama umekaa kwenye wokovu miaka sijui 40, sijui miaka 50, sijui miaka mingapi, yani ile dakika umetoka, neno linasimama, haliwezi kwenda na wewe tena. Na ndivyo ilivyokuwa pia kwa wana wa Israeli, kwamba walikuwa wanaongozwa na wingu la kivuli asubuhi, mchana na usiku wanaongozwa na nguzo ya moto. Na ilikuwa ikifika mahali wakimkosea Mungu, wingu linasimama, haliendi. Na kama wingu haliendi, na wao lazima wasimame, hawawezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo sasa na kwetu. Kwa hiyo tunajifunza somo la hifadhi ili kuweza kujua ni namna gani tunaweza tukakaa pale ndani na kuliruhusu hata na neno la Mungu liweze kutenda kazi katika maisha yetu, kwa sababu issue sio wokovu kwamba nimeokoka tu. Tumejifunza maana ya wokovu ni kitu gani pale mwanzo. Sijui ni somo gani lile, ni kwenye ukombozi. Neno la Mungu linatendaje kazi? Kwa maana kwamba mtazamo wangu ndio unaoweza kuliruhusu neno la Mungu likatenda kazi katika maisha yangu. Na sasa watu waliookoka mimi sijui nitasemaje, lakini Mungu atusaidie na tuendelee kujifunza. Ila tatizo ni kwamba tushajengewa uvivu. Uvivu na kutokumaanisha. Kwa sababu kuna misingi ambayo tumejengewa na misingi tuliyokitwa nayo kwamba wewe omba, nenda kwenye mkesha. Kwa sasa sijasema usije kwenye mkesha, sijasema usiombe, lakini nataka kusema nini baada ya kutoka kusema haya? Nataka kusema kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo kama kanisa Mungu anaviangalia hivyo katika maisha yetu, ili yeye sasa aweze sasa kuliruhusu lile neno lake liweze kuachiliwa na kutenda kazi. Lakini sasa sisi kwa sababu tuna misingi tuliosimamishwa kwayo, tukafikiri kwamba ndio uniform. Nataka nikueleze kwamba Mungu ana formula yake ya kipekee yake Bwana. Ni ya kipekee yake. Hana formula kusema kwamba kwa sababu nyinyi sijui makanisa yote mko kwenye mfumo huyu, kwa hiyo basi na Mungu yuko kwenye mfumo huyo. Sio Mungu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ana misingi yake aliyoiweka na ndiyo anayotutaka tuende nayo. Sasa kwa kusema hivyo sina maana kwamba nasema kwamba si makanisa tuko kwenye mifumo mibaya. Hapana, na kufundisha namna gani ambavyo utendaji kazi wa Mungu unatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tusije tukajichosha na vitu vingine ambavyo havitatenda kazi, yani kwamba vile unataka kwenda sijui niseme, unataka kuingia form 1 kabla hujaanza darasa la kwanza, unaenda kujifunza nini form 1? Hakuna kitu utajua. Kwa hiyo unataka kwenda, yani tunataka kufanya yale ya mbele, alafu yale yaliyo ya msingi tunajaribu kuyaacha, na yale ya msingi ndiyo hayo ambayo yanayojaliwa na Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo sasa wewe unatakiwa utazame, ulione neno linatazama, yani linakuonaje wewe. Kwamba na kuna siku nilisema hapa kwamba tuko hodari asubuhi tunajiangalia kwenye kioo, ama wakati tunapotaka kutoka tunajiangalia kwenye kioo na kuona nimevaaje, alafu ndio naondoka. Lakini tuna kioo ambacho ndio neno. Kioo hicho kinapaswa yani sisi tujitazame pale kwamba najipima na neno kwamba nikoje. Unajua ni kitu rahisi sana wewe kujiona kwamba umeanguka. So simple. Hauhitaji kwenda kwa nabii ndio akutabirie kwamba wewe sasa umeanguka.
Hauhitaji kuja kwa mchungaji akwambie kwamba sasa wewe umeanguka. Wewe angalia neno linasema nini juu ya maisha yako na ujikague wewe uone unaendaje. Ni kwamba watu waliokoka wanajifanya kama vile hawaoni. Eti unajifanya kama vile huoni neno la Mungu, alafu unajifanya unamwona nabii. Tuna akili sawa sawa? Neno la Mungu ndio unapaswa uliangalie. Linasema nini kwako? Unalisoma na kuona kwamba hili neno mimi maisha haya kweli ni mimi? Maisha haya kweli nayaona? Kuna vitu vingine hapa ni vya kawaida sana. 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 Lakini hatuvizingatii, hatuvifanyi. Alafu tunajifanya tumeokoka, tunataka kwenda mbinguni. Na tunataka neno la Mungu litutendee kazi. Kama sisi sio waongo ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia neno. Neno linakwambia ondoka kwenye baraza la mizaha. Anasema heri asiyekaa kwenye baraza la mizaha. Nyinyi mwakaa kwenye baraza la mizaha. Sasa tuna akili nzuri hapa. Unamtafuta nabii aje akakwambia utoke kwenye baraza la mizaha, na Zaburi ya kwanza ameshakwambia, na Biblia unaona unabeba kila siku. Mwenye akili nzuri ni nani? Ni yule anayekuibia pesa aende akakutabiria hayo, ama ni wewe ambaye una neno na unatembea nalo umeshika mkononi na hutaki kulisoma? Na hata kama unalisoma unajifanya kama vile huelewi. Na hata kama unaelewa unajifanya kama vile hujasikia, kama vile hujasoma, kama vile huijui hata hiyo lugha iliyoandikwa kwenye Biblia. Ha, kanisa. Ni very simple, ni kitu rahisi sana kujikagua we mwenyewe na kuona kwamba najitazamaje, ama je, na neno, yani natazama na kuona jinsi ambavyo neno linavyoniona. Neno linanionaje mimi? Neno linaniambia nisikae kwenye baraza la mizaha. Aha. Haya, unarudi kwanza kujikagua wewe. Mimi nakaaga kwenye baraza la mizaha? Ndio. Si umemaliza kesi hapo? Kama ni kwenda kuingia kwenye rehema, si unaenda kuingia kwenye rehema. Unahitaji kupanda basi kwenda Nigeria kwenda kumfuata TB Joshua. Unahitaji kupanda basi kwenda Dar es Salaam kwenda kumtafuta nabii. Si ni kitu ambacho unakaa nacho chumbani kwako wewe mwenyewe. Lakini tu wavivu kusoma neno la Mungu na hatulisomi. Alafu fungua Biblia yako. Tafuta, atakuelekeza wapi. Si umemwambia aseme na wewe? Atakuelekeza, atakuja, utaona umefungua, unaona tu moyo wako unasimama hapo. Moyo wako ukisimama hapo unasoma. Ukisoma unalikuta lile neno linasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema na wewe, na likisema na wewe sasa ndio pale sasa unachukua kuanza kulitafakari. Neno hili lina maana gani kwenye maisha yangu? Ndio kutazama na kuona jinsi neno linavyokuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimeuliza kwamba usije ukataka kujua kwamba hilo neno linanionaje mimi ama natazamaje ndio nilione. Wewe nenda kasome. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kazi nyingine kubwa yoyote. Kasome. Nenda kachukue na usome. Na ukishasoma utaona tu tayari Roho Mungu anaanza kusema na wewe pale, kwa sababu ulimwambia aseme. Hata mstari huu mmoja utauona na ufafanua wewe. Alafu mimi wakati mwingine nasomaga mstari mmoja mpaka najaza hizi nini hizi makaratasi, naandika na mstari huu mmoja. Nikimaliza najikagua na hilo nililosoma. Naona sasa hapa nimepungukiwa, natengeneza na Mungu. Hiyo ndio safari yetu ya kwenda mbinguni. Unajua tuna accumulate makorokoro ndani yetu kwa sababu hatufundishwi namna gani ya kutembea katika safari yetu ya wokovu. Safari ya wokovu ni rahisi sana kutembea kama wewe utaiamulia, utaifanyia maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukichukua mstari mmoja na ukauruhusu useme na wewe, na ukimaliza ukaona ile mapungufu ulionayo pale, hapo hapo hata usiende mbali, usimtafute mchungaji, ukakaa hapo. Kuna vitu vingine mnachosha wachungaji bure. Unakaa tu hapo unamwambia Mungu, umesema na mimi, nimeona kabisa nimepungua hapa. Halafu unaingia unaanza kutengeneza. Alafu kisha ukishatengeneza unamwambia sasa naomba unisaidie kushinda hili, nisaidie kwenda hivi, nisaidie kwenda hivi. Huo ndio uhai wa neno unavyotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakusaidia. Utakuja kushangaa kile kitu kinaondoka. Hiyo ndio safari ya wokovu. Nisikilize nikwambie, tulifundishwa kwenye makanisa yetu kwamba safari ya wokovu lazima uje kanisani. Ni kweli lazima uje kanisani. Safari ya wokovu lazima ufanye hivi, lazima utumikie Mungu, usipomtumikie Mungu. Ni kweli, lakini kuna yale ambayo yanakuhusu wewe ya siku hadi siku, ambaye hayo hatufundishwi. Na ndio watu wameoza ndani ya makanisa. Watu wamekuwa wachafu ndani ya kanisa. Watu wamekuwa hawafai ndani ya kanisa kwa sababu yale mambo ya msingi hawafundishwi. Yeye mradi ameambiwa tu mtumikie Mungu, sasa yuko kwenye kwaya anaimba, anajua mimi naenda mbinguni. Mtumikie Mungu kwaya anahubiri, anaenda mbinguni. Mtumikie Mungu kwaya anafanya uinjilisti, anaenda mbinguni. Kumbe hakuna mahali anaenda. Ndani Mungu akimwangalia ameoza na ananuka mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana.